Familia ya Mungu, baadhi yetu tuna television nyumbani au tunasikiliza radio, na utakuwa unaona kwamba kuna matangazo ambayo yanarudia rudia sana miaka na miaka. Mwishoni unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini wanarudia? Mbona tumeshaona? Wanachofanya wale wanaoandaa matangazo yale, wanajua akili ya mwanadamu inavyofanya kazi, kwamba jambo likirudiwa tena na tena bila kutumia nguvu nyingi linanasa kwenye kichwa, kwenye akili. Na ndio maana ukienda dukani kununua kitu ukakuta kimoja kinatangazwa sana na kingine hakitangazwi, bila kufikiri unachukua kile ambacho kinatangazwa sana. Ndio siri ya kurudia rudia. Asubuhi hii mlipata nafasi kuwasikia wazungumzaji waliozungumza wakatupa mada mbalimbali, na mimi pia saa hii nitatoa mawazo machache, lakini yanayosemwa ni mambo ambayo umeshawahi kuyasoma au kuyasikia. Kinachofanya yasemwe tena na tena ni nini? Ni hilo nililosema. Akili ya mwanadamu kwa maumbile yake inakumbuka na wakati mwingine kutenda bila kufikiri zaidi kile ambacho kinarudiwa. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha sikukuu, sherehe ya Mtakatifu Yosef aliye mume wa Mama Bikira Maria na baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana mmeona nimewaruhusu waimbaji wakaimba utukufu. Wengine walishangaa kidogo, vipi tena tuko kwa Kwaresma alafu tunaimba utukufu? Ni kwa sababu hiyo kwamba tuko kwenye sherehe hii kubwa na tunamsherehekea mpendwa wetu Yosefu aliye baba mlishi wa Bwana Yesu Kristo na mume wake Mama Maria. Wiki kadhaa zilizopita mmoja wenu hapa, na nikikaa hapa namuona, alikuwa ametuma message kwa lile kundi la formation, na message hiyo alikuwa amesema hivi: ukiingia kwenye zizi, mathalan ukiingia kwenye zizi la kitimoto, ukitoka pale unakuwa na harufu ya kitimoto. Kweli uongo? Ehe. Na ndilo wazo la kanisa leo, kumweka Mtakatifu Yosef mbele yetu, na hasa sisi wanaume Katoliki, ili na sisi tupate harufu tena kwa karibu kabisa ya Mtakatifu Yosef. Harufu gani ambayo ningependa leo mtoke nayo hapa? Tuanze na somo la kwanza. Katika somo la kwanza au la pili ambalo ametusomea yule mpendo wetu kipofu, lakini anasoma vizuri. Kwanza tumpongeze yule kipofu, anasoma vizuri kweli. Anamtaja Abrahamu na yale aliyofanya kama mzee wa imani, lakini nyuma yake anataka na sisi tumuone Yosefu kama mzee wa imani na baba wa imani, kama Abrahamu alivyofanya akawa nguzo, akawa taa, na sisi tumtazame Yosefu hivyo hivyo, na sisi tuweze kuwa nguzo na taa. Sasa basi, mambo gani ambayo ningependa tutazame leo? Machache sana. Ana mengi, lakini naomba tutazame machache. La kwanza ni ukimya wake. Ukimya wake. Hakuna mahali katika Biblia kuna neno hata moja la Yosefu. Hakuna. Kimya kabisa. Lakini hakuwa bubu. Alikuwa anaongea kama watu wengine.
lakini humsikii. Ni wazi aliongea kidogo, lakini alikuwa mtendaji zaidi. Katika kutenda utamsikia Yosefu kafanya hivyo. Hata somo la Injili linaeleza kuhusu Yosefu, mambo aliyoambiwa kwenye ndoto na akatekeleza mara moja na kadhalika. Mnafahamu mengi aliyofanya. Sasa katika hilo ningependa tutoke na nini? Tutoke na harufu gani? Ndugu zangu mlioko hapa leo, na kwa namna pekee wanaume Katoliki, naomba tujichunguze katika hili jambo lifuatalo. Naomba kila mmoja wenu ajiwekee kanuni zifuatazo kabla hajaongea. Jiulize, ninayotaka kusema ni ukweli au ni uongo? Hilo la kwanza. Kabla hujafungua mdomo wako, jiulize, hili ninalotaka kusema ni la ukweli? La kwanza. La pili, ni jema? Ni jambo jema au linalenga kuumiza mtu fulani? Tatu, hivi ni lazima uliseme? Hilo nataka kusema ni lazima uliseme? Na kama sio lazima, kama ni umbea au ni kuharibu sifa ya mtu, funga mdomo wako, kaa kimya kama Yosefu. Ongea wakati mwafaka. Nasema vitu vya maendeleo, vitu vinavyotia moyo, vitu vinavyofurahisha na vitu vinavyoongeza maarifa. Unaweza ukaweka vichekesho vichache sawa, lakini usiwe mtu wa umbea na mharibifu, kwa sababu hakuna silaha mbaya kama ulimi. Hata risasi haikuti ulimi ukitumika vibaya. Zaidi sana niwaombeni sana, ukiwa na hasira kali au ukiwa na furaha sana, funga mdomo wako, usiseme kitu. Mnakumbuka Herode? Jamani, mnamkumbuka Herode katika Biblia? Alifanyeje? Alifanya sherehe, akafurahi kweli kweli, akaweka na kamvinyo kidogo, binti yake akaja akadance, akafurahi zaidi. Na pale pale akamwambia, mama unataka nini? Akasema kichwa cha nani? Matatizo ya furaha ya kupitiliza, hakuweza kusema hapana tena. Wapendwa wa familia ya Mungu, tunaishi zama ambazo zinapenda kelele sana sana tu. Hata umeme ulipokata hapa tukachelewa kuanza kidogo, watu wengine walianza kuwa nizi kidogo, niliona wengine viti vinatembea tembea. Yaani tunaogopa ule ukimya, tunataka kitu fulani kifanyike. Na ndio maana mara nyingi sana utakuta tunahangaika na simu, na wengine mnazo mpaka hapa, au mmeacha nyumbani. Wengine redio itafunguliwa sauti kubwa tu, hata kama hakuna anayesikiliza, lipige kelele tu. Au television, piga kelele sana, ukiingia hamna mtu, au mtu mwenyewe yuko kule wala asikilizi kinachosema. Hao vijana wanapokutana kwenye majukwaa, mimi pale jimboni wakikutana kule uwanjani kule, nasikia piga kelele muda wote ni hivyo, piga kelele, kelele. Tunaishi kwenye kichaka cha kelele. Halafu mbaya zaidi vijana, na mko leo mpo. Kuna vijana ambao muda wote ni headphones kichwani huko kwenye masikio. Anatembea ma headphones, anafanya kazi headphones. Matokeo yake ni nini? Utulivu wa ndani haupatikani. Mungu ataongea na wewe saa ngapi kama ni kelele tu? Alafu kiafya pia haifai. Haifai tu. Madaktari mko hapa, nitawaambia, unajua sikio tunaona tuna moja, lakini yako matatu kwa kweli, yanafuata la nje hili, la katikati na la mwisho kule. Kelele mingi inaharibu ile sikio la ndani kule. Alafu baadaye tunasema sasa tusikii vizuri tena, si nimeugua. Umejitakia. Wazazi, mkawafundishe vijana wenu, mwakumbushe umuhimu wa kutunza afya ya masikio yao. Waache kelele. Waache kelele. Na pia wakumbuke kwamba, na sisi wenyewe tukumbuke kwamba ni katika ukimya Mungu anaongea nasi. Hata Yosefu, mmesikia katika Injili, Mungu aliongea naye Kwenye ndoto alipokuwa ametulia, nusu usingizi, nusu anasikia, hapo ndio Mwenyezi anaongea naye. La pili ambalo ningeomba tutoke nalo, harufu ya Mtakatifu Yosefu, ni usahihi wa mawazo yake. Usahihi wa mawazo yake. Alipomchukua mchumba wake Maria, na ndio ilikuwa story leo ya Injili, na akamwona na mimba. Tumesikia kwamba alitaka amwache, sawa, tumesikia. Lakini mimi nahisi kwamba kama mwanamume sawasawa na wanaume wengine, nadhani hata kashetani kaliingiza hapo wazo, wewe Yosefu unamchukua mwanamke na mimba, wewe bweje kweli? Naamini tu, naamini hivyo. Shetani huyu jamaa, shetani lijanja janja lile jamaa, lazima aweke hapo kwa upinzani fulani hivi. Si mnamkumbuka Daudi mfalme? Mnamkumbuka eh? Alipomwona yule mke wa nani? Nina hakika conscience yake malaika Mungu alimwambia, we funga, rudi chumbani, unakutazama mke wa watu sababu gani? Lakini akaendelea kwa mwishoni akaanguka pabaya. Dhambi juu ya dhambi. Kwanza ya kuvunja amri ya sita, mwisho wa siku kuua mume wake. Naona sasa angalisikiliza sauti ya Mungu kama Yosefu akarudi chumbani, mambo yangekuwa shwari. Ndugu zangu wapendwa sana, sisi nasi Mwenyezi Mungu anatupa mawazo mazuri kama Yosefu kila siku. Kila siku tunapata mawazo mazuri. Wanaume Katoliki, mmepata wazo zuri sana kwamba sisi tunataka tukamate kitu hiki tukiendeleze. Safi sana. Mmepata mawazo wote mlioko hapa kwamba jamani, fungu la 10 tulikazanie, jimbo letu liweze kwenda mbele. Safi sana. Na mengine na mengine na mengine. Na kama mchango wako mliopitisha juzi kwa ajili ya siku ya leo. Safi sana. Lakini wangapi ambao shetani anakuja kumwambia, wewe bwana wewe, unatoa zote za nini? Kwani wote mmetoa? Kilichofanya msitoe ni nini? Sika shetani kaliingiza hapo maneno maneno yale ya kusema wewe bwege. Na ukamsikiliza eh? Niombe sana tumwige Yosefu, tupate harufu ya Yosefu. Umeshaamua jambo ndugu yangu zuri, tekeleza. Usirudi nyuma. Usione choyo wala aibu. Naomba sana. Tafadhali sana. Tusipoteze lengo. La tatu ambalo naomba tutoke na harufu ya Yosefu leo ni namna yake ya kupambana na changamoto. Namna yake ya kushughulikia changamoto. Nirudi kwenye ile tuliyosikia leo ya uzito wa Mama Maria. Nimesema kwamba katika hali ya kawaida isingalikuwa rahisi, lakini yeye anamchukua huyu mama na wanakubaliana kabisa kwamba hakuna tena tendo la ndoa, tunaishi wewe kama kaka na dada. Ilikuwa challenge tena kubwa kwake, kubwa tu, lakini aliheshimu hiyo challenge. Na ndio maana ukitazama picha ya Mtakatifu Yosef ameshikilia ua jeupe kuonyesha ule msemo bikira wake kifupi. Sasa ndugu zangu, naongea na nyinyi wanaume wote hapa, tukoje hapa katika small house na nyumba ndogo vipi hapa? Tukoje? Wakina mama anasema hapo sasa. Labda nitawapa mic baadaye kina mama wafafanue zaidi hapo wanayokutana nayo huko. Na kwa namna pekee ningependa nitaje kitu ambacho huwa nakisikia sikia sana. Na hiyo nasikia kweli hasa ninapokwenda maeneo ya kazi au watoto hawa Wanapomaliza vyuo hawa wasichana hasa wanapokwenda kuomba kazi, baadaye wanakujaga wengine kwangu kulalamika. Unamuuliza binti, vipi? Umeshaomba kazi mahali? Anasema nimeomba, nimetembea baba askofu. Kuna mahali nilienda, wakaniambia binti, kesho unaanza kazi. Lakini mbele mtindo mmoja tu, kwanza ha ha ha. Ufanye karusho fulani hivi, mnakifahamu eh? Sasa naomba wewe Mkatoliki, mwanamume Mkatoliki wawaka waka waka, mwanamume Mkatoliki, naomba usiende huko tafadhali. Kama anakuja binti kuomba kazi ana qualification, mpe. Usije kumwambia hey, sasa dada vipi mambo mengine ha ha ha. Please. Mpe kazi kwa sababu anaweza na sio mpaka akupe mwili wake. Hii kwa kweli inasikitisha sana. Naomba kwetu iwe mwiko, tupate harufu ya Yosefu. Na anapokwenda Misri, je, anaacha mali zake nyuma? Sijui kama nyingine alizikuta randa zake maskini Yosefu. Lakini umsikie akilalamika akisema hili litoto hili kwanza ni la kufikia, alafu napoteza muda wangu na nguvu zangu. Hata anajua anafanya kazi njema, mbona ni mwanadamu tena. Tena hakujua kwamba ni Mungu kiasi gani, alijua tu ni mtoto maalum hivyo baada ya ile ndoto, lakini zaidi hakujua. Lakini haimfanyi alalamike au ashindwe kufanya kazi yake vizuri, bado anatekeleza wajibu wake. Sisi tuna watu vijana, watoto ambao wanatutegemea kwa namna fulani, labda ni mtoto wa kushukia au yatima basi, au ulishaamua kwamba hawa huyu nitamsaidia, lakini unafika mahali ukaanza kutetereka tena. Baki kwenye ile mstari wako, usianze kusema nimepata changamoto bwana, kipato kimepungua, sasa wewe toka. Tafuta njia ya kumsaidia yule ambaye ulishamwahidi kumsaidia. Naomba sana. Na hilo huwezi amini. Kabla ya kuja hapa nimepata simu kwa daktari mmoja anayemfahamu. Akawa ananiambia, baba askofu, nina kesi kwenye hospitali yangu hapa. Kuna mama kaletwa na bwana wake, amejifungua, alihitaji damu nyingi. Yule bwana akaambiwa akatafute hiyo damu, akaondoka. Leo siku ya 10 hajaonekana, amepotea jumla, amemtelekeza. Sasa kweli ni sawa kweli baba wewe uone matatizo nyumbani alafu mtelekeze mke wako, mwachie familia, sawa hiyo? Lakini inafanyika. Nilienda, ilikuwa wapi Mungu wangu? Msisi. Baba mmoja kaja kanisani na vitoto vitano vimechafuka balaa. Akaniambia, baba askofu, nimepigika. Vipi? Nikamuuliza vipi, akasema mama yake alitelekeza, ameishia alikoishia sijui. Naomba kina mama, naomba kina baba tushirikiane, tushikane. Changamoto zisitufanye tu tuondoke kienyeji na kumwachia mwenzetu matatizo. Nadhani tumeelewana eti? Lingine bado mawili tu, msichoke. Tutazame utendaji wake wa kazi Yosefu. Utendaji wake wa kazi. Yosefu bwana anaambiwa na malaika kwamba mimba hii ni ya Roho Mtakatifu. Anaamka tu anamwambia Mama Maria, wewe wangu. Hachukui muda kufikiria fikiria, oh, sasa hapa itakuwaje? Sijui majirani watanisema, sijui baba atasemaje. Hachukui, hapotezi muda. Au anapoota ndoto kwamba Herode anataka kumuua mtoto, hasemi sasa sijui itatokea lini hivi. Pale pale kesho yake panda nini kile kipunda kile, safari chap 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 hivyo, kutokupoteza muda. Hasubai, angezubaa mtoto angeuawa. Na katika Injili mnakumbuka Yesu anapowatuma mitume wake anawaambia msisalimie watu njiani. Maana yake nini? Maana yake ndio hiyo, usipoteze muda, chapa kazi, fanya nilichokutuma kafanye. Waka na wengine wote mnanisikiliza, tukoje katika utumizi wa muda? Wangapi leo mliwahi ile saa tuliyokubaliana? Eti wangapi mliwahi hapa asubuhi kwa saa tuliyokubaliana kwa semina? Mtamuuliza baadaye anayeratibu.
Lakini nilipopita hapa mimi nilikuwa nimeona viti vingi sana wazi, sasa vimejaa, sasa vimejaa saa ngapi? Jamani, tutai muda. Kuna watu ambao eti kuna maparoko wanaochelewa chelewa kwani? Wanasema misa saa 4 alafu wanakuja saa 5. Na kama waseme tu, niwasimamishe hapa tuwaulize maswali magumu. Madekano vipi? Hamna eh? Basi naomba na sisi waamini tu mambo. Tunze muda. Tunze muda. Na kio swala la kanisani tu. Hata katika swala la kazi. Upende kuwahi kazini kwa wakati, fanya kwa wakati hivyo. Watu waje wahudumie kwa wakati. Please, tusipoteze muda. Muda ni mali wanasema. Naomba iwe hivyo. Lingine katika utendaji wake wa kazi ni alivyokuwa na malengo. Alikuwa sio mtu wa kukurupuka eti. Hata mpaka kijiji kinakiri. Nakumbuka walipomwona Yesu wanasema, ha, huyu si mtoto wa Yosefu yule mseremala. Unaona? Mpaka jina lake walilipa hata sifa ya kazi yake. Yosefu mseremala. Hivi na wewe wameshakupa sifa ya kazi yako? Wakasema yule jamaa anakaa ofisi ile mchapakazi. Hawa wanasema yule jamaa mtejaji mkubwa yule akienda anatupiga piga tarehe tu. Embu upate sifa ya kazi unayoifanya. Kisifa kiongezeke kwenye jina lako, then umeshafanania, unamnukia Yosefu ikifika mahali hapo. Ukiona unapita barabarani wazee wazazi wanakwambia mwalimu, unajua umefanya kazi vizuri. Uko mwalimu mzuri. Lakini unasema we kijana, ndio unachemsha huko. Lingine, Yosefu anakula jasho lake bwana. Anafanya kazi ngumu. Randa mambao haya, tengeneza viti, vitanda, milango hivyo. Ndio kula yake inatoka pale. Na anaridhika kabisa. Sio nyingi, lakini anaridhika kwa ajili yake na mke wake na watoto. Anaridhika kabisa. Sasa wapendwa, sisi hapo baadhi ya vijana wetu ndio na maana naongea na ninyi wazee, wazazi na baba na mama. Kuna haja ya kukaa na vijana wetu pia. Na baadhi yetu pia labda tuko utapeli jamani umekuwa mwingi. Utapeli umekuwa mwingi. Mwingi, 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 mwingi. Mimi ikipita wiki sijapata simu ya kitapeli, message ya kitapeli, na huwa nashangaa wiki hii ikoje. Kweli kabisa. Wengine wanapeleka wanasema tena anaandika kifupi Ile pesa peleka namba hii na jina ni hilo. Basi. Sasa najiuliza huyu nampeleka pesa kwa simu kwanza ni nani? Kwanza sishike hela, hela anashika Father Marcel hapo. Sasa mama mmoja alikuja kwangu alilia kweli mama huyo. Akaniambia, Baba Askofu, nimepata message. Mtu kaniambia mtoto wako ni mgonjwa sana. Tumempeleka hospitalini, peleka pesa haraka. Kifupi hivyo. Mama kwa upendo wa mtoto amekurupuka, si namba iko pale, akatuma chap laki. Baadaye anapiga simu, sasa mtoto wangu anaendeleaje? Yuko hospitali gani? Kimya, hamna tena simu. Laki imetoka hivyo. Wapendwa sana, naomba tuwe waangalifu sisi na tuwafundishe na watoto wetu. Matapeli ni wengi, ni balaa, na wana kila siku wanakuja na mbinu mpya. Yosefu ni mwalimu mzuri sana. Kila kizuri alichojua alimfundisha mtoto Yesu. Kuanzia sala, tukumbuka alienda Yerusalemu mpaka mtoto akapotea. Na kama baba, unajua kwa desturi ya Kiyahudi, baba ndio alisalisha nyumbani zile sala zile, na kuhakikisha baba, mama na mtoto wanakwenda hekaluni, kwanza kwenye sinagogi jirani pale, na kila mwaka mara moja kwenda Yerusalemu kwenye katedrali yao kusali. Yosefu alikuwa mwaminifu, na ndio maana mtoto alipotea wakati ule. Lakini pia alimfundisha kazi. Hakutaka Yosefu awe mtu wa kwenye vijiwe, poteza muda mwingi sana kwenye vijiwe. Hakutaka. Sasa nawauliza nyi wanaume, nyi wanaume mlio wazazi, Wewe kama baba, kichwa cha nyumba, hilo kwako likoje? Tuanze na swala zima la maisha ya kiroho ya familia yako. Nimesema Yosefu amemchukua mtoto wake hekaluni Yerusalemu na mke wake kwenda kusali. Mke wako asipoenda kanisani wewe unamuulizaga? Wewe baba hapa nakuuliza. Mke wako asipoenda kanisani unamuulizaga? Ah, wachache sana. Wachache kabisa kabisa kabisa. Na kina mama nitauliza siku nyingine hilo swali. Mke wako asipoenda, hilo nitauliza kina mama. Eti wanaume zenu wasipoenda jumuiya ndogo ndogo mnawaulizaga? Ah, wapi? Unamwacha na koroma, una huyo mshaenda. Una wajibu mama kumwamsha, tende, mwambie bana yangu twende. Mwende pamoja. Ndio. Si wako huyo, mwende. Kiwezekana mshikane mikono kabisa, mwende tembee hivi. Watu wajue kwamba mnapendana hapo. Na watoto je? Na wajukuu je? Baadhi yenu mko wastaafu hapo. Baadaye nitauliza mmoja mmoja, wewe unafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Wewe ulistaafu na huna kitu maalum unachokifanya nyumbani. Unakaa unasoma gazeti, unatazama television na kijukuu chako kinatembea tembea pale, akija kanisani ananifanyia ishara ya msalaba hivi. Wewe babu vipi wewe? Na bibi vipi? Tunasaidianaje kuwalea hawa? Hata ishara ya msalaba tu. Hata sala ndogo tu kama baba yetu Salamu Maria. Hatujakuambia umpitishe kwenye Biblia au kwenye katekisimu. Achana na huko. Tutamwachia katekista. Naomba wazazi, baba, mama na akina bibi na akina baba, tafadhali sana tusaidiane katika hilo. Tuwasaidie, tuwasaidie. Na kuna ombi nililitoa juzi nilipokutana na wale naitaga mapadri wa nyumbani, wale maparoko wa nyumbani, wale waliopita seminari, wako wengi, wako wengi Dodoma hii. Nilikutana nao tukasali pamoja, lakini niliwaomba na baadhi wako wanaona kwamba hebu wasaidie swala zima la kufundisha dini shuleni. Sasa naomba hilo niliseme kwa wanaume wote na akina mama wote mnanisikiliza. Hivi kweli hatuwezi hilo tatizo, hii changamoto ya dini hasa kwenye sekondari tukalibeba kama jimbo? Ni wataalamu mlioko hapa, wengine ni walimu, mnafundisha huko shuleni. Na kile kipindi cha dini huna kipindi kingine. Sababu gani msijitolee kufundisha dini? Mimi naomba sana waka viongozi, naomba mnisaidie kuratibu hivyo. Na WAWATA viongozi, naona mpo, mnisaidie kuratibu hilo. Linawezekana. Linawezekana tukaongeza nguvu kwa makatekista wetu na vijana wakapata elimu ya kutosha. Nadhani natosha eti. Sasa niseme kitu kimoja ambacho nataka nikiweke vizuri. Nikiweke vizuri. Kuna WAWATA chipukizi hapa? Eti WAWATA chipukizi mpo? Naomba msimame. Ehe, safi sana. Safi sana. Mnaona wanavyovaa eh? Wale ambao mjui kwamba kuna WAWATA chipukizi. Asanteni, naomba mketi. WAWATA chipukizi ni nini? Ni wasichana ambao wana umri kuanzia kama miaka 14 hivi mpaka 35, ambao hawajaolewa na ambao akina mama WAWATA, mama zao wameona kuna haja ya kuwasaidia katika makuzi. Ni kweli kwamba baadhi yao wako kwenye vyama vingine kama TYCS au VIWAWA, sawa, na wataendelea kwa huko. Lakini kwa kuwa kwao WAWATA chipukizi wanakuwa karibu zaidi na wamama WAWATA. Kwa hiyo wanawasaidia kwanza kiroho, kuwalea kiroho, kueleza mambo muhimu ya kiroho. Lakini pia wanawafundisha mambo ya kijamii, namna ya kuwa mke mzuri mbele ya safari, namna ya kuwa mama mzuri. Kwa sababu mabinti wengi ukimuuliza binti miaka 15, 16, 20 anatamani kuolewa. Yes, ukimuuliza ndoa ni nini, hata anajua kwenye ndoa ni tendo la ndoa tu, period. Hakuna cha ziada.
Hajui zaidi. Sasa hawa lazima wafundishwe ndoa ni nini. Wasiingie ndoa mkuku mkuku, anaona suruali tu anasema wewe mume twende, alafu kisha anaanza kulia. Wanahitaji kufundishwa. Sasa hapo ndio mama WAWATA wanaingia kazini kuwasaidia hawa. Kwa nini nimelisema hilo? Nimelisema kwa sababu baadhi yetu hatulijui vizuri hapa jimboni Dodoma, na baadhi ya mapadri pia walijui. Sasa nipende kulisema vizuri tena, mko wengi hapa na madekano wote karibu wote mko hapa, mkawaambia na mapadri wengine, hili ni kundi maalum. Yaani binti yote yule anapokuwa amevunja ungo kifupi mpaka miaka 35, yeye automatically ni WAWATA chipukizi. Sawa, tumeelewana? Msianze kwenda kuwauliza, oh, wewe lini ulifanya ahadi, lini ukujaja kanisani kuapa hapa? Ah, hakuna cha kuapa. Kwamba yeye ni binti, katika hilo niliyosema automatically ni member. Halafu nilisemee swala hilo la wanachama wa vile vyama vile vikubwa vikubwa, WAWATA na UWAKA. Kuna maparoko wengine wao wanauliza, wewe ninyi mbona mjaja kuapa hapa kwamba ni mko UWAKA hapa au mko WAWATA? Jamani, kwamba huko mama, naeleza maparoko ambao hawaelewi, automatically ni WAWATA. Usisubiri waje kuapa, waje kuapa nini? Mungu ameshamuumba mama yeye, hiyo sifa yake, heshima yake ni hiyo, ni WAWATA hivyo. Na wanaume ni hivyo hivyo. Wewe ukishafika miaka 15 huko mwanamume ni UWAKA jumla. Usianze kuuliza hivi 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 najiungaje huko? But wanaume wengine wanauliza najiungaje na UWAKA. Hakuna cha kujiunga. Huko mwanamume automatically miaka 18 UWAKA. Tumeelewana eh?